Tunayo keki ambayo imeandaliwa na Umoja wa Vijana matawi yote matatu. Niombe sasa, keki iko tayari hapo?
Ndio.
Haya, mwenyekiti na mheshimiwa mgeni rasmi, tukamate kisu tafadhali. Kiche wangu. Tunanyanyua kisu juu na mgeni rasmi. Mwenyekiti wa tawi la Mzambalauni, mwenyekiti wa tawi la Saku yuko wapi? Huko hapo, kaa kule kulia pale. Iko kisu cha kwetu sote. Saku Ilulu yuko wapi? Hayupo. Sawa. Kwa hiyo kiti hiki, kisu hiki kitashikwa na mwenyekiti Saku pamoja na Mzambalauni. Tunahesabu 1 mpaka 3, unashusha taratibu, tunakata fitina na mizizi ya uchawi nini, masuala ya sotojo, fusu na nini, yote tunaondoa na tunakaribisha mwaka mpya. 1, 2, 3, twende. Piga kelele! Safi kabisa. Haya, tumsaidie mgeni rasmi tukate vipande kadhaa. Sawa, asante. DJ wangu, meza huku wimbo wa Holiday kutoka kwa Diamond Platnumz hapo, ili tusindikizie tukio letu hili adhimu kabisa. Na hapa wachawi na wasantula wako live wakiwa wanashuhudia mchakato huu, na tunajua waandishi wa habari ni wengi. Sawa,
Mstahiki Meya amekata keki kwa 70,000.
makofi kwa Mstahiki Meya. Amekata keki hii kwa shilingi 70,000 ya Kitanzania na anasema kesh. Yapo anawakatia vijana, lakini hii sio kwa Mstahiki Meya tu, utaratibu utaendelea kama kawaida, au sivyo wenye viti? Tunaendelea na utaratibu kama kawaida. Keki zimeshaandaliwa. Sasa kwa sababu yeye tayari ameshachangia, naomba aandaliwe keki moja na alishwe mheshimiwa mstahiki huyu. Mheshimiwa Meya kijana kabisa. Mimi nilikuwa sijui kama anaweza kuruka singeli. Huwezi amini, mheshimiwa mstahiki kapiga zile zenyewe kabisa. Haya, nalishwa pale, makofi tafadhali. Makofi mengi. Haya. Haya. Mstahiki Meya, tunaomba uwalishe wenye viti wote wawili hao. Tunaye mwenyekiti wa Mzambalauni na makofi. Sasa ni mwenyekiti wa Saku. Mbona kama haraka huyu? Wewe sio keki kizembe. Twende. Holiday. Makatibu popote mlipo, chap chap makatibu. Upo. Malizie makatibu hao, Mheshimiwa Mstahiki. Twende.
Ngapi? Twende. Makofi, makofi. Katibu wa Masa wa kata ya Chamazi. Tumedunda mpaka leo hapa saa 6 bado tunadunda au vipi? Haya, ofisi ya mstahiki meya Malale iko wapi? Chap chap. Huyu ni kijana mtiifu kabisa. Haya, Juma Begi Sonzo, katibu mstaafu wa kata hii ya Chamazi. Mtiifu kabisa, senior huyo. Asante. Haya, na mimi zamu yangu kama DJ hapa, MC hawezi kusahaulika kwenye jambo muhimu kama, na nimesikia keki hii imetokea kule Uturuki. Uturuki kule mji mmoja unaitwa Istanbul kwa kina Volki Toki. Twende. Na naongeza kingine mkuu. Aha. Sawa. Tutaweka hapo maokoto kulingana na muda. Adia ulikosekana onekana. Haya. Haya, kuna chochote kwenye keki hapo? Baraza chap chap basi ambao tumebakia. Asante DJ wangu. Naomba tufunge jamani. Asante. Haya, naomba niseme kwamba keki hii ni kubwa na keki hizi ni nyingi. Tunaomba uwakilishi basi. Mheshimiwa Meya ameomba vijana wa mtaa huu matawi matatu, lakini anaunda mtaa wa serikali mmoja. Haya, stona mmoja popote alipo, chap chap. Hawa ni vijana wa mtaa huu kabisa. Makofi kwake. Haya, nafikiri tumemaliza. Asante DJ wangu. Asante. Keki hii ni nzuri, ina kila kitu, strawberry, maziwa na kila kitu. Na keki hii ni kubwa na sote tutapata. Meza kuu itaandaa vipande hapa kulingana na ratiba tu ya mgeni rasmi, tunaomba tuendelee, lakini keki hii itaandaliwa na viongozi hawa na kila mtu atapata. Sasa nichukue nafasi hii kipekee kabisa nimkaribishe mgeni rasmi, manake niliidaka maiki hii wakati tunakaribisha mwaka. Karibu sana Mheshimiwa Mstahiki Meya.
Mambo kwa mara nyingine. Saku. Hapo sawa. Huku mimi ninastahili kukaa. Sasa wewe taa unanipiga usoni, wamulike wa kule. Mimi nataka niwaone wao, ukinipiga mimi nakuwa sioni. Na nataka niwaone watu. Ehe. Tuko live eh? Sasa mimi kwanza niwapongeze waandaaji wa jambo hili, hasa vijana wenzangu wa jumuiya ya vijana. Mmefanya jambo kubwa kwa kweli. Lakini pia najua hapa wapo wakubwa zenu, mama zenu, dada zenu na wengine. Mmenialika meya, nimekuja. Naomba niwaeleze kwa nini nimekuja. Nimekuja kwa sababu mimi nina damu ya ujana. Kwa sababu mpaka leo mimi ni diwani kipindi cha pili na nimekuwa meya wa Temeke. Lakini wakati nakuwa diwani awamu ya kwanza katika kata ya Kibonde Maji pale Rangi Tatu, nilikuwa ni mwenyekiti wa vijana wa kata, alafu katika kata hiyo hiyo nikawa diwani. Kwa hiyo kwa ule ujana na vijana wenzangu ambavyo waliniamini, fikiria nyinyi mnaye mwenyekiti wenu wa vijana hapa wa kata afu akawa diwani kwenye kata hiyo, ndivyo mimi safari yangu ilipoanzia. Kwa hiyo mimi siku zote jambo la vijana huwa naliona ni la kwangu. Huwa naona nisipowaunga mkono vijana, huwa naona naisaliti nafsi yangu. Kwa hiyo nimekuja kuwaunga mkono na kuwapa moyo.
Pambaneni, saidieni serikali yetu, Mheshimiwa Rais na viongozi wote, ili Watanzania wapate maendeleo. Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio tanuri la uongozi. Mimi meya nimetoka kwenu na ndio maana nimekuja. Na niseme jambo moja. Mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa kata kipindi hicho katika mwaka 2002 hivi 13, niliwahi kumwalika mwenezi wa vijana wa taifa kwenye mkutano wangu. Nilipomwalika mwenezi wa taifa nikiwa mwenyekiti wa vijana wa kata, nilitikiswa kweli kweli. Si unajua chama chetu, wewe umemwitaje huyo, inakuwa vipi? Yani tikiswa tikiswa hivi msukosuko au vipi? Kabla jamaa, sasa sisi vijana bwana, tunalolitaka ndio hilo hilo. Kasema sasa hapa huyu inabidi ualike ngazi mbalimbali na nini. Nashukuru mwenezi wa taifa alipita kidogo afu akaacha mwakilishi wake pale, jambo likaenda. Lakini pia nikaendelea mbele. Siku moja nikafanya baraza langu, nilimuita naibu katibu mkuu wa taifa, anaitwa Mfaume Kizigo. Baadaye alikuja kuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke. Akawa mgeni kwenye baraza la vijana la kata yangu. Kama kawaida chama chetu hiki ukifanya hivyo lazima tastua kidogo, taratibu na nini, barua nyingi, lakini akapiga jambo likaenda. Baada ya pale watu wakaanza kuona kumbe huyu kijana mwenzetu anaweza, na nilijiamini katika uongozi, nikafanya kazi vizuri, nikaheshimu watu, nikapiga kazi zangu kama ambavyo watu walinituma. Baadaye nikawa diwani kwenye kata ile nikiwa mwenyekiti wa vijana. Lakini asili yake nilianza kujiamini mwenyewe. Kwa nyinyi leo vijana wa matawi haya matatu mnanikumbusha mbali. Nafikiri nyinyi mtafika mbali sana kwenye uongozi, kwa sababu hata mmenialika meya hapa, najua mmetikiswa. Mmeniita meya, najua wapo watu wamestuka, kwa nini mmemwita meya, inakuwaje? Na najua wengine wameogopa kuja. Lakini mimi nimekuja kwenu kuwapa moyo kwamba nyinyi mtafika mbali katika uongozi, na nimekuja kwa ajili yenu. Na kwenye risala yenu mmeniomba hapa vitu mbalimbali. Matawi yote matatu mmeomba fulana, si ndio? Kwa idadi mliotaka na zile za itifaki. Msaidizi wangu, Ijumaa tumtume mtu muje manispaa muchukue vitu vyenu, vitakuwa safi kabisa. Sawa? Haya, mniambie mnataka nini sasa vijana nyinyi? Mnataka nini kingine? Mna timu za mpira? Mnazo? Basi nafikiri pia matawi yote matatu, kila tawi nitalipa jezi seti moja na mpira mmoja mmoja, kwa sababu mimi huwa siku zote mimi naamini kwenye kazi, alafu mimi naamini katika mtu ambaye sio muoga kwenye uongozi, na aliyenithamini mimi akaniita katika wakati ambao anatishwa, basi huyo mimi ndo mwenzangu na nitakufa naye. Na kama mnavyoniona mimi kijana mwenzenu, niwahakikishie mimi bado kijana. Sawa eh? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atatupa mengi ya mbele huko. Na nawaambia vijana wenzangu, sisi vijana, au sio?